President of Republic of Kenya lazima uharakishe kucompensate Gen Z. Usiseme sasa imeenda 2 years, utacompensate, tunacompensate. Anzisha hiyo committee, tuone Gen Z wamelipwa, tuendelee mbele.
Mimi nitahakikisha ya kwamba kila mmoja wenu aliyepoteza maisha yake ama aliyejeruhiwa akipigania mambo ya demokrasia ya taifa letu la Kenya, mambo ya human rights ya taifa letu la Kenya, sisi tutawalipa fidia kwa sababu nyinyi ni mashujaa wa mambo ya demokrasia ya taifa letu la Kenya.
Na check, wapewe check nono ya kuvuta machozi. Umesema mambo ya Gen Z, umesemea Kisumu, Gen Z, Gen Z, compensate Gen Z, tutaweza kwenda mbele. Mwaka huu ni siasa imeanza na tumeanza kufufuka mambo ya siasa, lakini mi kwa upande wa maendeleo, kwa sababu ya affordable housing project, that is a Singaporean system and Malaysian system, hapo ninapongeza President of Republic. Paying debt, nchi nyingi zime default, lakini Kenya tuja default, hiyo ni plus. Ame stabilize dollar from 160 to 128 now, hapo ni plus. Nchi nyingi za Afrika ziko na shida. Kwa hiyo president, ukicompensate maGen Z, tuko pamoja, twende mbele. But kule mbele kutakuwa na challenge kubwa sana. Mumeona ODM wametoa Sifuna, Babu Owino yuko pande hii, Orengo yuko pande hii, lakini vile nataka kuambia wananchi wa Kenya, kwa siasa ya sasa ODM ilimezwa na UDA na ikamezwa na serikali, lakini watu wajaamini walimeza, ilimezwa hiyo baba alipoenda na ODM na ikaenda. Ruto amechukua 375%, Orengo amebaki na 25, wakiwa na Sifuna, wakiwa na Babu Owino. Sasa hawa watajua huko wataelekea. Ya 2027 niko na ikifika mwezi wa 5 natangaza msimamo, chama gani, chama niko nayo na watu wataijua siku hiyo. Sina mengi ya kusema, asanteni sana.